Ametangaza kuwa vitambulisho vya kitaifa 6400 vya kubadilishwa viko tayari kukusanywa katika kituo cha huduma. Vitambulisho hivi ni vya wakaazi walioomba kubadilishiwa mnamo kati ya Septemba mwaka jana na Julai mwaka huu. Kulingana naye, ucheleweshaji ulitokana na matatizo ya mashini za kazi, jambo ambalo serikali imeweka wazi kuwa limetatuliwa kote nchini.
Ukusanyaji wa vitambulisho umekuwa ukipata vizingiti kwa kucheleweshwa baada ya usajili. Aidha, jambo hili linatarajiwa kubadilika baada ya serikali kueleza kuwa mashini za uchapishaji zimenunuliwa na sasa zoezi hilo litafanyika kwa haraka. Jack Obuo, kamishna wa kaunti ya Embu, ametangaza kuwa vitambulisho 6400 viko tayari kukusanywa katika kituo cha huduma. Akizungumza kutoka ofisini mwake, Obuo anasisitiza umuhimu wa kukusanya vitambulisho kwani ni muhimu ili kuweza kupata huduma mbalimbali za serikali.
Kuna wale watu walipoteza ID na wengine pengine walikuwa nataka kubadilisha particulars kutoka mwezi wa 9 mwaka wa 2023 last year mpaka Julai mwaka huu. So hizo IDs zimeleta.
Jack Obuo alieleza kwamba ucheleweshaji wa vitambulisho unasababishwa na kuharibika kwa mashini za uchapishaji, tatizo ambalo limekabiliwa na serikali kwa kuongezwa kwa mashine hizi. Kamishna Jack aliongeza kuwa wale walioweza kufanya usajilishaji katika kaunti ya Embu kuwa na subra, lakini waendelee kufuatilia kwa bidii ofisi hizo ili waweze kupata vitambulisho vyao.
Vile unajua nationally, maybe kutoka mwezi wa 3, mwezi wa 4 tulikuwa na delays kwa sababu mashini ya producing ID zilikuwa zimeharibika huko Nairobi.
Obuo aliwahakikishia wakazi kwamba usajili wa vitambulisho sasa unaenda vizuri na kwa ufanisi, huku wasajili wapya wakitarajiwa kupokea vitambulisho vyao kwa muda wa mwezi mmoja baada ya usajili.
Serikali imesha nunua ama procure zile machines mpya na production inaendelea vile inafaa.
Kamishna Jack Obuo anawahakikishia umma kwamba changamoto zilizokuwepo hapo awali zimeboreshwa, akiwahimiza wakazi kuchangamkia huduma zilizoboreshwa ili kupata vitambulisho vyao na kuendelea kufurahia huduma bora za serikali. Dana Nashipae, Runinga ya K.